Nafasi. Tuanzie hapa hapa. Umekuwa ukikubalika na waandishi wengi, especially waandishi vijana, kwa performance zako ambazo umeonyesha katika mechi ya kufuzu CHAN na kwa performance yako ambayo umeonyesha kwenye safari ya kufuzu kombe la dunia kwenye michezo hii miwili. So far una comment gani kwenye hilo? Lakini pia kwa muda ambao ulipotea kwenye timu ya taifa takriban miaka 6 mpaka 5 na kuendelea, ulikuwa na vitu gani ulikuwa unafanya mpaka sasa umerudi kuwa katika performance? Swali la mwisho, unazungumziaje safari ya Stars kuelekea kwenye kufuzu kombe la dunia na kufuzu CHAN?
Mimi nadhani nianze swali la kwanza. Tusiwafiche, wachezaji wanafarijika sana na mshikamano wenu. Na naamini kama watu wote wameamua kuipigania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafarijika sana na mshikamano wenu na kitu ambacho mmekianzisha. Na naamini kinaleta matunda ambayo kila mtu anayafurahia. Lakini swali la pili lipi?
Takriban miaka 5 na kuendelea umepotea kwenye timu ya taifa, lakini kupata nafasi ya kurudi, umerudi na moto ule ule kama ulivyoondoka kwenye timu ya taifa.
Mimi nadhani hii ni timu ya Watanzania wote. Yawezekana walimu ambao walikuwa wako kwenye kipindi hicho nilikuwa si chaguo lao. Lakini si kwa sababu sio bora. Inawezekana nikawa ni bora lakini si chaguo lake. Kwa hiyo mimi nasema yaliyopita yamepita. Focus tuangalie timu inaenda wapi na Tanzania inaenda wapi kwenye soka.
Safari ya Stars kufuzu CHAN kombe la dunia.
Mimi nadhani tuendelee kushikamana kwa sababu tumeanza wote, tushikamane, tumalize wote. Kwa sababu timu ni ya kwetu, nchi ni ya kwetu.
Maswali mawili ya mwisho.
Unafurahishwa Juma na kutokupata magoli ya ushindi mechi mbili na alafu twende penalty, na unafikiri nini kifanyike hasa kwa kuzingatia kwamba kweli tunashinda kwa penalty, lakini mwisho wa siku bado kuna ubutu katika safu ya ushindi?
Mimi nadhani usizungumzie ubutu kwa sababu wachezaji wote ambao wanacheza safu ya ushambuliaji kwenye timu zao wanafunga. Lakini mwalimu mpya naye anahitaji kuingiza aina ya uchezaji na muda ni mdogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuendelea kusupport. Kuendelea kusupport timu ya kwetu, nchi ya kwetu. Naamini tutafika kwa umoja ambao tulionao.
Swali la mwisho nani kwa dada, kwa kina dada, priority kwa kina dada kwenye swali.
Mimi unaenda mwaka wa 19 nacheza ligi kuu. Lakini kwenye maisha yangu hakujawahi kuwa na mwalimu akuja kunifundisha kudaka penalty. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipaji tu kanipa Mungu, na Mungu anambariki yote ambaye anamtaka. Mimi naamini nimebarikiwa.
Una ba Juma.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.